Haina kutoa, inaitwa Micharazo Time 98.4 Dodoma FM Radio, sio kutoka Mwanza. Bright ndio ambako amefanya production nzima ya yapo ngoma inaitwa Umaskini Mbaya, hadi video pia, na amesema kabisa kwamba alikuwa hahitaji mambo mengi sana katika upande wa video ya hiyo hapo ngoma, kwa sababu alikuwa anataka ujumbe ndio ufike zaidi kuliko hata mbwembwe za kuonyesha matukio mengi sana katika upande wa video.
Kwangu mimi nikaamua nitoe hii track ya namna hii kwa sababu muda mrefu watu hawajaimba story kama hivi, maudhui ya nyimbo kama hizi. Kwa hiyo ndio maana pia nashukuru Mungu mapokeo yamekuwa mazuri na makubwa, watu wanaenjoy na wanasupport muziki mzuri.
Bwana, sijai kuwaza combination kati ya Bright na Best Naso. Ila umeturudishia kwenye form Best Naso yule sasa hivi tunamuona bwana, kumbe Best Naso yupo bwana.
Yeah. Yes.
Ilikuwaje?
Yeah. Kwanza unajua huyu Best Naso ni brother, unajua kipindi mimi ambacho sijui nitaimba lini namsikiliza Best Naso. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya mengi na ana namba zake, ana watu wake, ana aina ya mziki wake. Kwa hiyo pia mimi ukiangalia baadhi ya kazi zangu pia ni mtu ambaye anatengeneza nyimbo kama za bro Best Naso za ujumbe ambazo zinafika moja kwa moja kwenye jamii yetu. Kwa hiyo nilisafiri kwenda kwenye kazi Mwanza, tukakutana, tukazungumza. Mimi ndio nilimapproach kufanya naye kazi na hakuwa na shida yoyote kuhusiana na kufanya kazi na mimi, kwa sababu ni mtu ambaye anakubali baadhi ya kazi zangu kama Mazonge, Umebadilika na zinginezo. Kwa hiyo tukaingia studio, nikatengeneza beats, nikatengeneza wimbo, tukarekodi, na Mungu amejalia hii Januari tumeanza nayo.
Yeah. Yeye amekwambia nini baada ya hiyo hapa ngoma kutoka na kuwa na mapokeo makubwa? Inawezekana ana muda mrefu sana hajaachia wimbo ambao una mapokeo makubwa kwa namna hii.
Kikubwa ni kwamba ameniambia, mdogo wangu, unaona hivi vitu vinahitajika sana, na sio tu kwake, comment za wasanii wengi wa mabrother wa zamani wame comment vizuri sana, wamesema huu ndo muziki ambao sisi tulikuwa tunafanya ambao ulikuwa una basti sana na nyinyi mnaandika mpaka kwenye madaftari. Kwa hiyo msigane tu kwa sababu kitu fulani watu wanakipeleka sana sokoni. Lazima kama ni msanii inabidi uwe tofauti na ulete bidhaa tofauti ili kuleta maana zaidi ya usanii.
Yeah.
Yeah.
Kwenye upande wa video tumeona, tumezoea Bright huwa unazingatia sana video na video zako huwa zinakuwa kali. Ila kwenye hii video tumeona umetumia location moja.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni haraka ili usimkose Best Naso au ulikuwa unataka kuondoka kule Mwanza ndio maana ukachomoka?
Ni kweli. No, mi huwa na shoot kulingana na message au wimbo unahitaji nini. Kwa hiyo sinaga miemko ya kutaka kuonesha kwamba kuna vitu vingi kwenye video, ingawa message inaongea kitu kingine. Nimefanya hivyo hata kwenye Mazonge, nilishuti na nguo moja, lakini kwenye huu wimbo wa Umaskini Mbaya nimeshuti sehemu moja, kwa sababu wimbo ule ni wa mazungumzo, na haya mazungumzo hasa yanakuwaga vijiweni, na kile ni kijiwe cha kahawa. Wazee, kuna vijana, kuna watu tofauti tofauti ambao wanafika pale wanakunywa kahawa, lakini kwenye hizo kahawa kuna waga na story nyingi kama hii ambayo tumeizungumza kwenye wimbo. Kwa hiyo nikasema siwezi kufanya kitu ambacho hakina maana, lazima nioneshe uhalisia. Bright anaenda kwa mganga, akitoka kwa mganga yuko kijiweni, kijiweni anapiga story na watu, anapiga story na Best Naso, wimbo uishie hapo.
Yeah.
Yeah.
Swala production. Nakumbuka mara mwisho tulizungumza ukasema moja kati ya vitu vyako ambavyo unavifanya kwa siri sana ni swala zima la kutengeneza mabiti, yani una compose wimbo wako wewe mwenyewe.
Yes. Yeah.
Historia fupi ya hapa wimbo pia ni wewe pia umeshiriki kwenye production.
Yeah. Yeah, kwa sababu unajua vitu vingi ukifanya kwa muda au ukifanya kwa vyote viende inakuwa kidogo, inakuwa inachukua time. Kipindi hicho muda mrefu nilikuwa na compose, lakini sikuwa mbele ya kamera kuzungumza kwamba mimi nafanya hiki na hiki na hiki na hiki, lakini kwenye kazi zangu 90% mimi ni mtu ambaye na produce. Kwa hata hii project ya Umaskini Mbaya ni nimetengeneza beats, lakini mixing na mastering amefanya producer anaitwa SMG.
Okay. Na tayari ulikuwa nayo mfukoni au mlipiga kule kule Mwanza?
Yeah. Wimbo nimeucreate kule kule Mwanza, tumerekodi siku hiyo hiyo, tumepiga beat siku hiyo hiyo, tukatuma data kwa SMG akatumixia, tukampa director kule, basi na director ambaye nimeshoot naye ni wa kule kule Mwanza.
Dodoma TV Inapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.